Okay, unasema labda siwaangalii watu. Utumishi huko aina tatu. Wako wanaotumika kwa kumwangalia Mungu, wako wanaotumika kwa kujiangalia wao, na wako wanaotumika kwa kuangalia watu. Unasema mimi siangalii watu ila namwangalia Mungu. Lakini unasema kila mtu amekujeruhi. Ukiona mtu anasema kila mtu amemjeruhi, ujue anajiangalia yeye. Unapomwangalia Mungu, mimi kuna wakati Mungu ananiambia kabisa, mwanangu, maneno hayo usiwaambie watu. Ananiambia utakosea. Mtu anayemwangalia Mungu ana sehemu ya kujikosoa, hawakosoi tu wengine. Jifunze kumwangalia Mungu, Mungu atakupa hata sehemu ambayo unakosoa. Wakati mwingine tunakosea, hatuoni tunakosea, ila Mungu anaweza kutuonyesha tunakosea. Maana yuko Roho Mtakatifu katika kutumika, anayekuwa mwalimu kila eneo, atakusaidia kukuonyesha ya kwamba hapa na wewe haufanyi vizuri. Unaona wengine wanakujeruhi na wewe umewajeruhi wengine. Kama wengine wanakujibu vibaya na wewe unawajibu vibaya. Kama wengine wanakuangalia vibaya na wewe unawaangalia vibaya. Sema amina. Nampenda Yesu maana mimi kila ninavyoendelea na Yesu nazidi kuwa na tabia nzuri. Kwa nini? Yesu anashepu maisha ya mtu kuliko shule yoyote ile, kuliko chuo chochote. Mpe nafasi Yesu atie nia yake, nia ya kujifunza, nia ya kujikosoa, nia ya kujicollect, badala ya kuwa na nia ya shetani ya kujisifia. Mimi nisipokuwepo hakuna kitakachofanyika. Mimi, pata nia ya Kristo ya kujifunza. Anasema mjifunze kwangu mimi kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu.